Sheria inakuwa rafiki yako ama unakuwa sheria inakutunza hadi wakati ambapo utaweza kuichunga wewe mwenyewe. Ukikabiliana nayo ama ukivunja hiyo sheria, wewe hiyo sheria haitakulinda tena. Kwa sababu nikitaka kusema kwamba watu wako na nafasi ama wako na uhuru wa kufanya mikutano yao ya kisiasa, lakini ile uhuru inaishia wakati wewe unaenda unafanya maandamano ya kuvunja rasilimali ya watu. Ile sheria inaisha wakati wewe mwenyewe kama kiongozi unaanza kuincite vijana ama unaanza kuincite wananchi waanze kurusha mawe ya kuvunja biashara za watu. Kwa hivyo mimi ningetaka kusema hivi, serikali iende ifanye audit ya mambo ambavyo yale mambo yamefanyika leo. The losses ambazo wananchi wameweza kufanya, kama ni magari za watu zimepigwa mawe, kama ni biashara za watu ambavyo
Haribiwa.
zimefanyiwa madhara. Audit ikishafanyiwa, the totals ziende zipelekwa kwenye chama ya Azimio. Wasipolipa hayo mali, wakifanya maandamano ingine wakabiliwe kisheria. Kwa sababu gani? Nimekuambia vizuri kwamba hii nchi yetu hatuwezi kuwa tunahostiwa ama tunashikwa mateka na mtu akipoteza uchaguzi chaguzi tano. Hata sisi kama taifa si ati tuko shortage ya sheria. Hata sisi kama taifa si ati tuko shortage ya polisi. Hata sisi kama taifa si ati tuko shortage ya jela. Hii taifa haiongozwi na mtu na binadamu peke yake. Hii taifa, ile kitu ambayo inafanya mimi na wewe tunawasiliana ama ile kitu ambayo inafanya mimi nakuja hapa najielezea ni kwa sababu tuko na sheria. Na nikivunja ile sheria ama wewe ukivunja ile sheria unakuwa subjected kwa ile sheria. Kwa hivyo mimi ningetaka kusema hivi, mtu ako na uhuru ya kufanya mikutano ya kisiasa, lakini ile uhuru inaishia ukianza kuvunja mali ya watu. Na ukishaanza kuvunja mali ya watu, there can only be one consequence. You be subjected to the weight of the law. Na hiyo ndo kitu mimi naelewa, ni hiyo ni kitu ambayo demokrasia ambazo zimeendelea sana zimekuwa zikienda, hata zile nchi ambazo ziko na demokrasia duni.
Naam.
Angalia hawa majirani wetu hapa. Ukiwa kiongozi ukianza kuharibu rasilimali ya watu ama ukianza kuharibu amani ya watu unakuwa subjected kwenye sheria. Kwa hivyo ile kitu ningetaka kusema ni kwamba hakuna mtu ambaye ni malaika hati hafai kuguzwa juu ako juu ya sheria. Kila mtu ni Mkenya na ako chini ya katiba ambayo tulipitisha mwaka wa 2010. Kwa hivyo sisi wote ni watumizi ama ni watumwa wa ile sheria ambayo tulipitisha.
Naam.
Kwa hivyo tusipokuwa watumishi wa ile sheria, basi sheria ama kuna approach mingi ambazo zinaweza tumika ili sisi tuweze kutumia ama kufuatilia sheria ambazo sisi tumeweza kutunga na tukafuatilia.
Naam, asante, asante Mai.
Kitu ningetaka kusema ni hivi, Hidaya, na ningetaka pia kuambia vyombo vya habari kwamba muache kuangalia the negativities of this, muache kuangalia mambo ambayo tu watu wanafanya hizi demonstrations. Ukiangalia kwenye kando ya hawa watu wanaenda wakiangalia wakiingia kwenye maduka za watu, na ni vizuri kama vyombo vya habari muweze kucover ama kuoffer coverage kwa wale watu ambao wanafanya hayo matendo mbaya. Wacha kuangalia tu Raila Odinga akiongea, hao wafuasi wake bado wanaingia kwenye maduka za watu. Nimeona duka za watu wa Eastleigh zikianza kukua vandalized, na nimekuwa town hata leo nimeona a whole street ikiharibiwa na hawa waandamaji. Kwa hivyo mimi kitu ningetaka kusema ni hivi, hakuna maandamano ya amani, ni maandamano ya uhalifu. Na kitu ningetaka kusema, Raila Odinga kwa wakati huu, kwa sababu alishindwa kwenye uchaguzi wa mwaka uliopita, uhalifu ambao utakuwa unaonekana saa hizi hakuna tofauti yake na wahalifu ambao wako North Rift ambao wanafanya banditry.
Naam, asante Karobia, lakini nafikiri nitakuwa na kinzana na wewe kimawazo. Nafikiri umekuwa mbali na runinga yako hususan hii ya KTN News ambapo naweza kusadiki mwenzangu wa Lulu hapa tumeweza kuangazia Kisumu ambapo mali ilikuwa imeharibiwa hususan kwenye afisi ya chama cha UDA pale.